Karibuni katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutatazama mbinu za kuburudisha wanafunzi darasani. Kuna mbinu kadha wa kadha za kuburudisha wanafunzi darasani. Mbinu ya kwanza ni nyimbo na densi. Unaweza kutumia nyimbo na densi ili kupumzisha wanafunzi darasani. Ya pili, unaweza kutumia picha ikiambatanishwa na maneno. Unaweza kugawanya wanafunzi wako katika makundi mengi. Kundi moja inaweza kuwa na wanafunzi wawili, mmoja na mwenzake. Hebu tutazame picha ifuatayo. Katika picha hii kuna wanyama, kuna kiboko, twiga, simba, paka, ng'ombe na kuku. Watazame vizuri sana. Katika yale makundi ya wanafunzi ya wawili wawili, unaweza kuwapa picha hii moja. Kisha utawapa maelezo yafuatayo. Kiboko, twiga na simba wanaishi porini. Wote wana miguu minne. Simba ni mkali, twiga ni mrefu na kiboko ni mweusi. Tazama wanyama wafuatao: paka, ng'ombe na kuku. Wanyama hawa watatu wanaishi nyumbani. Paka analia miu miu miu. Ng'ombe ana maziwa na kuku ana manyoya na anataga mayai. Ukishawapa maelezo hayo, utawapa karatasi hii ya pili. Na karatasi hii ya pili ina maelezo hayo yote. Na tazama, katika kila sanduku swali la mwisho ni mimi ni nani? Haya, tukirejelea wale wanafunzi wawili ambao ulikuwa umeshawachagua katika kundi lile moja, mmoja atakuwa wa kuuliza na mwingine wa kujibu. Kwa mfano, mwanafunzi mmoja atasema, mimi ni mkali. Mimi ninaishi porini. Mimi ni nani? Na mwanafunzi wa pili atajibu kulingana na maelezo haya. Yupi ni mkali? Yupi anaishi porini? Na ni nani? Mnyama gani tunamjua ni nani? Simba. Simba ni mkali sana. Haya, sanduku la pili. Mimi nina miguu minne. Mimi ninaishi porini. Mimi ni nani? Katika sanduku hili kuna wanyama wengi ambao wanaweza kurejelewa. Kwa hiyo wanaweza kuwa simba, twiga au kiboko. Kwa hiyo wanyama ambao wanaishi porini wanaweza kuwa sahihi katika swali hili. Sasa natumai umeelewa. Nenda kafanya mazoezi na mwanafunzi wako au mtoto wako. Asante sana kwa kujiunga nami. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwa heri.